Nani hapa atasikia ati kura inapigwa?
Waziri Mkuu Raila Odinga amejiunga na wakosoaji wa mfumo mpya wa elimu uliopendekezwa unaonuia kuchukua nafasi ya mfumo wa 844. Raila ameitaka Wizara ya Elimu kutafuta maoni ya wadau wengine katika sekta ya elimu kabla ya kuanza mfumo mpya wa 26333. Waziri Mkuu alisisitiza kwamba mfumo wa elimu ya nchi yote ile unaiwezesha kushindana na nchi nyinginezo katika utoaji wa elimu bora na wala sio bora elimu.
Tukaingia kwa 844. Sasa tunaambia 844 sio sawa. Ninajua sio sawa, lakini mpaka tuketi chini kamili tuelewane tutaelekea njia gani.
Maoni sawia na hayo yalitolewa na chama cha walimu nchini KNUT pale mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Wilson Sossion alipoonya kwamba mfumo mpya wa elimu sio suala la kuharakisha bila maafikiano baina ya washikadau, akisema kwamba walimu watakumbwa na changamoto za kujaribu kuufahamu mfumo huo mpya na hivyo kuna haja ya kuendesha mafunzo taratibu miongoni mwa walimu.
Nobody should tamper with the role and the functions of the Teachers Service Commission. It is a constitutional commission by the Constitution and by voting by the teachers of Kenya. And therefore, nobody should mutilate the traditional and natural responsibilities of the Teacher Service Commission.
Mfumo mpya unaopendekezwa wa 26333, watoto watatumia miaka miwili katika shule za chekechea na kisha kujiunga na shule za msingi ambapo watakamilisha kiwango hicho kwa miaka 6. Miaka mitatu itakayofuata itatumika katika shule ya sekondari japo kiwango cha chini, na kisha kuendelea na kiwango cha juu katika elimu ya sekondari kwa miaka mingine mitatu kwa kukamilisha kidato cha 6, na miaka mitatu ya mwisho ni kwenye elimu ya chuo kikuu. Ni mapendekezo yanayotazamiwa kuanza kutekelezwa mwezi wa Septemba mwaka wa kesho wa 2013. Frank Otieno, KTN Leo Jumapili.